Hi my beautiful people, ni Matilda kama kawaida. Guys, kuna historia ya huyu mwanadada mwenye anaitwa Esther Ndeke, a Kenyan lady guys, mwenye amefungwa good 10 years Iraq. Good 10 years. Nikiwaelezea kile kilichoendelea we. Aki hao binadamu si hawananga maroho. Hao Waarabu si wana maroho za umbwa guys, sio wote but wengine wana maroho za umbwa. Esther Ndeke ni a Kenyan lady mwenye alienda Iraq kufanya kazi guys, but alipofika kule akawa anateseka, ananyimwa chakula, anapigwa, ananyanyaswa, wakawa mpaka wanalala na yeye, maskini ya Mungu, wanamnyanyasa. Akiomba msaada kwa agent aliyempeleka hakukuwa anasaidiwa guys. Agent hakuwahi kumsaidia, na yule mwanadada alikuwa ni orphan, hana mama, hana baba na hana ndugu. Vile inavyosemekana hana wazazi. Agent ndo huyo akaanza kumpeleka hivi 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 mpaka yule demu akatoroka. Nikiamaanisha kutoroka, alirun away, yani alikemboi, alikemboi. Lakini kile saa hii chenye amekifanyiwa huko Iraq ni Mungu tu, tumweke kwa maombi huyo mwenzetu. Bosi ameenda kumwekelea kesi ya kwamba alimwibia, na hata hakumwibia, sijajua aliiba ama hakuiba. Narudi kwenu kwa nyinyi wenye katika hizo manyumba zenu mnazozifanya kazi, Kitu kidogo tu mkipigishwa vikelele kidogo tu munajamu na kurani away. Guys, ni kubaya. Niliwaelezea story ya Rukia vile ilivyoenda. Rukia aliponea 7 years in prison hapa Saudi Arabia. Aliponea kidogo tu hivi, kwa sababu tulihangaika mpaka tukalipa, tukapata lawyer. Kumbe kule deportation, ukifika kule bosi wako akifungua kesi na we nao unaambiwa kwamba utafute lawyer wako. Tukachanga pesa mpaka tukapata za lawyer. Kuitwa pale akaambiwa, si una uhakika wewe msichana alikuibia dhahabu? Kuruani ndo hii juu ya meza. Akapewa, akawekewa kuruani juu ya meza, alishika. Hawa watu huwa ni waoga na makuruani. Kwanza akijua kitu ninachokiongea sicho nimefanya kumwekea huyo msichana, basi ndo hiyo kuruani haishiki kabisa. Yule mama alishindwa kushika ile kuruani, ndo Rukia akaponea. Esther Ndeke from Ukambani guys, amefungwa good 10 years in Iraq. Guys, kwa kweli inahuzunisha, sio rahisi, inaumiza moyo. Na hata wewe agent uliomsafi, saa zingine hawa maagent hawa, Msichana na kulilia mimi ninapata shida, msichana na kulilia mimi ninateseka, msichana na kulilia mimi huku napigwa, huku wanataka kunibaka, huku wananinyima, unanyamaza tu juu ulichukua pesa ukakula tayari. Msichana wenyewe amewekelewa kesi miaka 10. Ye mwenyewe sahi ako the age of 27 years. Atatoka jela akiwa na how many years? Iraq si kama nchi ya Saudi Arabia guys. Iraq ni nchi ambayo hata wenyewe kwa wenyewe wako na vita. Yaani Iraq ni nchi yenye hata wao wenyewe kwa wenyewe wanashinda wakipigana. Wao wenyewe kwa wenyewe wanashinda wakipigana. We mwenye hiyo nchi si yako. Kunaendaje guys? Kila mwenye anajua kuna means yenye tunaweza tukasaidia huyo msichana, Guys, tumsaidie. Amefungwa miaka 10 bila sababu. Guys, 10 years. 10 good years kwa nchi ambayo si ya kwako. It's not easy wo. Abego. Ukiangalia kule kuteswa kwenye alikuwa anateswa, niliwaambia black people hawana value kwa hizi nchi za wenyewe. Either you take it or not, black people hawananga value kwa hizi nchi za Arabic people. Hamunanga value, yani hamuthaminiwi na tena hamtawahi kuthaminiwa. Licha hii ya kwamba wewe unafanya kazi na Mkenya mwenzako, Unamutilia fitina mwenzako, unajiona we hapo ndo kufika. Nataka tu ukae ukijua kwa hiyo nchi kitu kidogo kitakuweka ndani ushangae, edha umefanya ama hukufanya. Yaani hii ndo ile inaitwanga sijui niseme ni madhabahu za kufuata. Yaani guys, Kenya mtu ulikuwa unateseka, umeenda nchi za wenyewe napo kuhangaika, kuteseka, upate pesa ubadilishe maisha ya kwenu, unaenda kule unafungwa kabisa. 10 years Iraq. Ukiangalia vile venye ameshikwa hivi, hao watu si wana makuruhu, wamemvalisha kabisa mpaka na gunia hivi huku, yaani wamemvalisha gunia huku, sijui ni gunia hata ile ela mule ndani ana hema kweli jamani. Guys, watu washikane wapate huyu agent aliyomsafirisha msichana, hii kesi iweze kufuatiliwa guys. Vile walivyomfunika huyu demu atakufa. Really? Huyu demu atakosa oxygen na atakufa. Kufinikwa vile hata yani amefunikwa kitu ya black, kwani ni muuaji? Ai, mbona hizi nchi zinakuanga na majanga design hii? Sijui ni mfuko, sijui ni gunia, sijui ni nini chenye amefunikwa nacho. Na wewe aje tu uliomsafirisha, uko tu umerelax hivi, umerelax kabisa hivi, Kwa sababu hii story kama haijakufikia mama, naomba ikufikie. Huyo msichana uliokataa kumsaidia ako ndani na amehukumiwa miaka 10. Ako ndani sahi Iraq, jela ya Iraq. Jela ya Iraq si kama ya Saudi Arabia, si kama ya Dubai, wao wenyewe tu Iraq wanauana kuuana. Je, we Mwafrika? Je, we Mwafrika? Maana vile walivyomvalisha vile, we vile walivyomvalisha guys, unaona hii kesi ikifuatiliwa vizuri na huyo Mwarabu akaambiwa akashike Kuruani, hatoishika na msichana atatoka. Guys, kama kuna uwezekano wa kwamba tushikane kwa pamoja, tushikane kwa pamoja, tushikamane, huyu msichana aweze kupata haki, aweze kupata justice, kwa sababu anapigwa, analia, anasema sikufanya, ni kukemboi tu, alikemboi kwa sababu ya mateso aliyokuwa anayapitia, but boss amemwekelea mimba.